Mimi nataka kuambia watu wa Afrika, na hii nataka kuambia kuna kitu mchezo hapa tulikuwa nadanganywa, ambayo Prime Minister Odinga alikuwa anang'ang'ania hii kiti ya waizi ya juju AU. Nataka niambie Mwafrika halisi, usiwahi tegemea AU, usiwahi, kwa sababu African Union ni puppet ya wazungu. Na nataka niambie Mwafrika ndiye ajue kwamba kwa nini nasema ni puppet ya wazungu. Hapa kwetu wakati wa uchaguzi, kura ikiibiwa, African Union wazungumuzi, ndio ujue wao ni puppet. Secondly, wakati watu wanauliwa maandamano, African Union hawazungumuzi AU, ndio nakwambia ni puppet ya wazungu. Twende DRC Congo, watu wanauliwa usiku na mchana, hawazungumuzi kwa sababu ni puppet ya Amerika na England na France. Hizo nchi tatu, hiyo ni African Union. Saa hii sasa wametumia hiyo African Union kuban zile ndege ya Tanzania ati yasijaribu kuonekana katika kwenye angatua ya hizi mambo ya African Community. Sasa unaangalia sasa kama AU anaweza ban mambo ya ndege ya Tanzania kwa sababu Tanzania amekataa ujinga ya watu fulani kutoka nchi fulani kuenda kufuruga Tanzania. Then wewe unatuambia ati sasa tukimbilie East Africa, tukimbilie nini? African Union kwa manufaa gani? Ndio maana mimi nasemanga any person ambaye anashikilia wanajishika biashara na nchi kama Russia, hiyo nchi iko mbele. Na ndio maana Tanzania itaenda mbali, Burkina Faso itaenda mbali, Mali itaenda mbali, Nigeria itaenda mbali. Hizo nchi nne ambazo nimehesabia itasonga mbali sana kiuchumi. Kwa sababu gani? Hawataki France, hawataki England, hawataki Amerika. Na Amerika ndiye inaharibu Kenya, England ndiye inaharibu Kenya, France ndiye inaharibu Kenya, kwa sababu wameweka puppet zao hapa Kenya. Hizo ni nchi tatu huwa wanafanya biashara hao watu watatu wote wakifuatana. Ujerumani na Russia wanafanya biashara moja. Ndio maana unaonanga nchi ambayo Ujerumani huwa hana shida na Afrika, hana shida hata kidogo. Ukiwa Jerumani uko mahali pa salama, kwa sababu kama African Union wanaweza ban na waseme wataki kuona ndege ya Tanzania kwa nini yao, kwa angatua yao, inamaanisha hii ni njama ya wazungu na ni njama ya Amerika na ni njama ya France na ni njama ya UK. Na kwa sababu watu wawili, huyu mama ambaye hana watoto, huyu anatoka Uganda, Agathe, huyu ambaye anasema kuna ati ni mwanaharakati, huyu Agathe ambaye anafanyia wazungu, puppet ya wazungu. So anakuja Kenya kwa sababu Kenya ndio kuna freedom mingi, anakuja kukaa Kenya, anakula pesa ya wazungu, ndiye akimbia kwenda kuchafua jina ya Tanzania. Huyu mwingine anaitwa Boniface Mwangi ambaye anatumia Amerika. Sasa yeye ndiye puppet ya Amerika. Amerika anampea pesa, anaenda kule Tanzania kuleta vurugu, akishafinywa anakuja tu sisi msaidie vita. Nataka niambie Afrika, wale kikiragosi ya wazungu kama Boniface Mwangi, kikiragosi ya wazungu kama Agathe ule wa Uganda, ule mama kikiragosi na hao marais wengine, my friend, tutawasafirisha muende muishi na wazungu wenzenu huko, puppet zenu. Then unaambia AU wakati watu wanauliwa wazungumuzi Mwafrika mwenzao, lakini wakati Mwafrika anapangiwa njama ya kuuliwa, AU wanaweka wanachea, wanaweka kamati jinsi Mwafrika atauliwa. Wakati wa viongozi wa AU wanaweka mkutano ya kugandamisha biashara ya Tanzania kwa sababu maslahi yao binafsi. Then unaniambia sasa mimi niingie muungano ya African Union for what benefit? Si afadhali niende hii ya nchi tatu, hii ya Burkina Faso inaongozwa na Ibrahim Traore, niende na hii ambayo inaongozwa na hao wanajeshi, huyu anaja, then niende ya hii Mali, kwa sababu wamejua ya kwamba huwa wanakoniwa, wanadanganywa na muungano ya Afrika kwa sababu maslahi yao binafsi. Sijawahi ona viongozi wajinga kama viongozi wetu wa Afrika. Wanaenda hapa Addis Ababa, wanakalia hapo kukontroliwa na Waafrika, kukontroliwa na wazungu. Yaani Addis Ababa imekuwa makao makuu ya wazungu kukuja kufanya decision ya kumalizana wa Afrika kwa Afrika. Unapata Mwafrika ndiye anatumika kumaliza Mwafrika mwenzake. Sasa wanapanga njama jinsi watafililisha ama wataleta vurugu Tanzania. Jinsi wamepanga vurugu kule Sudan. Jinsi wamepanga vurugu kule Kongo. So Mwafrika ndiye anatumika kumaliza Mwafrika mwenzake. Sasa wanataka kuleta vurugu Tanzania kwa sababu wanaona Tanzania wanaenda mwendo kasi. So wanapanga njama jinsi wata blackmail Tanzania. My friend, naambia Kenya, mkijaribu kukua puppet ya wazungu kumaliza Tanzania, ni nyinyi wenyewe mtajimaliza mwenyewe, kwa sababu hamuna chakula, mnategemea nini Tanzania? Biashara mingi tunategemea Tanzania. Saa hii majani chai haina soko kwa sababu Rais William Ruto alileta wale jangili kutoka Sudan, wakaja hapa Kenya kutengeneza serikali mbadala. Sasa Sudan wakapiga marufuku ya biashara ya nini? Ya biashara ya majani chai kwa sababu Rais William Ruto. The same same saa hii wanataka kutumika ili mandege zetu KQ wasiende Tanzania, inamaanisha tutapoteza. Ndugu zangu, tusikubali kublackmailiwa. Hawa Arabs wanatumika na wazungu kugandamiza sisi nywele ngumu, na hiyo ndio njama yao kubwa sana. Ndio maana hautapata mtu ambaye atachaguliwa kutoka hapo. Ni ngumu, ni ngumu sana, hautapata kwa sababu hawa Arabs wamepanga njama na wazungu kucontrol hizi sisi nywele ngumu. Biashara zetu wanaangusha, madini wanachukua bure, zile viwanda wanaangusha, chochote wanabeba bure. Wewe ukizungumuza, wewe ni mbaya. Wao ndio walipanga njama wakaua Magufuli, wakati Magufuli walikuwa na resist. Sasa hii wamepanga njama, huyu mama pia ameresist hii muungano yao. Sasa hii wanapanga njama kumaliza biashara ya nini? Ya Tanzania. Kwa sababu gani? Mambo ya binafsi. Sisi sasa wa Kenya biashara zetu zote tulikuwa tunategemea biashara ya majani chai, na hiyo ndio iko na biashara kubwa sana hapa Kenya. Ruto akafanya na marafiki zake Uganda akaban majani chai kule Sudan. Sasa hii Tanzania, Kenya tuna mahali tunauza majani chai. Soko kubwa ni Sudan. Sudan hiyo Ruto ameleta marafiki zake ikaleta vita, kwa sababu rais anasupport wale jangili. The same same African Union AU wanasupport jangili wale wazungu kumaliza biashara ya Tanzania kwa sababu wao ni puppet, na Kenya wanatafuta Tanzania ni ile diamond ya Tanzania. Kenya wamefaulu kuchukua ile Tullow, ile mafuta ya Turkana, wamefaulu. Wamefaulu kabisa. Amerika wamefaulu. Saa hii wameingia biashara ya gold Kenya, wamefaulu. Sasa ule mama amekataa kuwapea ile diamond ya Tanzania, wanaingilia vita, wanatumia nchi zingine. Ile pure gas yenye iko Tanzania, Taifa Gas, wanataka kutumia mbinu kugandamiza huu mama ili wachukue. My friend, hatutaruhusu. Afadhali ule mama aende na Mali, aende na Niger, then aende na Burkina Faso, kwa sababu we cannot tolerate nonsense ya kufanya wananchi kukuwa slave kata si ya African Union, kwa sababu wanaabudu wazungu. Mi nasema ya kwamba tutasimama na nchi kama Burkina Faso, jinsi Captain Ibrahim Traore amefanya. Tutasimama na Tanzania jinsi mama anajenga na anafanya biashara kule kwake. Tutasimama na Niger jinsi wanaongozwa na wanajeshi na wananchi wanafaidika. Tutasimama na Mali jinsi wanaongozwa na wanajeshi na wanapata haki zao ya misingi, kuliko kudanganywa na hapa Kenya yetu, watu wa kudanganya watu, wanaabudu wazungu kisha wanaenda Addis Ababa kukalia jinsi watamaliza Mwafrika wenzao. Ni aibu ukiona vita yenye inafanyika Sudan kwa sababu mafuta, wale Waarabu, wale EU, wale Waarabu wanatumia hapa hapa the same same African Union AU kugandamiza haki ya mwana Sudan ili ile mafuta ibebwe. Wanataka kumaliza ile mafuta ya Sudan ili wabaki Qatar, Dubai na Saudi Arabia kucontrol Afrika. Hiyo ndio njama wanafanya, kwa sababu wameona kwamba Sudan wako na mafuta, wanataka kuleta, ndio maana wanaleta ile vita ya Sudan. Wamejua Tanzania wako na diamond, Tanzania kuna pure gas, wanataka kuleta vurugu Tanzania. Ndio hii hao wajinga watu control. Hatutakubali mambo ya biashara ya Waarabu hapa Kenya na biashara ya wazungu, mambo ya Dubai, Qatar na nini Saudi Arabia kucontrol Afrika kama wajinga. Na kwa sababu wana manipulate viongozi wetu, kwa sababu viongozi wetu pia ni wajinga. Unachagua mtu anaabudu wazungu, unachagua mtu anaabudu Mwarabu. So Mwafrika akienda kule Arabuni anateseka, Mwafrika akaenda kule mambo ya Europe ananyanyaswa. Then sisi tuambie tukuje tuabudu. My friend, mi naambia wana Tanzania kama noma noma, wacha mama kasa kamba kabisa, kasa kamba, ndio wajue kwamba hakuna nafasi ya uongozi Kenya. Angalia, tuko na ile mafuta Turkana hatusaidi. Gold zetu inaibwa usiku na mchana. Unapata viongozi kama Wetangula ndio wanahusika na mambo ya kuiba gold, kwa sababu wako na troopers national government. Bana, tunaambia African Union, mumetumia muda mrefu kuwa watu. Akina Obote waliuliwa na African Union. Unaona vitu kama hizo. John Garang waliuliwa na hizo mambo tu. Eh? Angalia vitu kama hizo. Enda Burkina Faso. Huyu jamaa alikuwa ameweka legacy ya kufanya Burkina Faso kuwe sawa. Wakauliwa. Kwa sababu gani? Upumbavu Ya mambo ya African Union ambao wanataka kukula Afrika wao wenyewe. Wanachagua hizi au hizi wanakandamiza. Wakati uchaguzi wanakaa chini wanatuua. Hautasikia AU akikuja kuzungumza mambo ya election ya Afrika. Hautawahi sikia. But wakati ule serikali inabadilisha na wanajeshi wanakuja kuweka mapua zao, wanasema oh, serikali inafaa kuchaguliwa na wananchi, serikali inafaa kuongoza. My friend, afadhali serikali iongozwe na dikteta ambaye anachunga mali yao kuliko hii yetu ambayo wazungu wanabeba usiku na mchana. Hatutaruhusu. It is our time we have Africa kukuwa united na kukataa viongozi ambaye inachaguliwa kule Addis Ababa kwa mambo ya kukua puppet ya wazungu. Afrika ni yetu, Afrika sio ya wazungu. Afrika ni yetu, Afrika sio ya Waarabu. Wakati imefika Mwafrika adai yake yake na chunge mali yake, kwa sababu tumeteseka ya kutosha. Asante sana, Mungu awabariki.